Yes, ebana, unajua kwenye maisha kuna level mbili za watu tofauti. Kuna watu matajiri alafu kuna maskini, ambao maskini huwezi kuwakuta kwenye renki zozote, utawakuta tu kwenye matatizo, kwenye shida tu ndo maskini utakuta kwenye renki hizo. Lakini kwenye matajiri lazima utakuta kwenye renki. Utakuta kuna tajiri namba 1, kuna tajiri namba 2, namba 10, tajiri namba 100 duniani, wengine top 10 ndani ya Afrika, Tanzania, East Africa. Ndio hivyo bana. Sasa leo nakuletea top 10 ya matajiri 10 zaidi Tanzania. Bwana, namba 1 imeshikwa na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ni tajiri namba 1 Tanzania ambaye ni mtendaji mkuu wa Mohammed Enterprises Limited Tanzania, ambaye ana utajiri wa shilingi trilioni 5.5, ambao ni fedha nyingi sana kwa mtu yoyote wa kawaida au matajiri kawaida. Yes. Bwana, namba 2 imeshikwa na Rostam Aziz. Huyu ni mmiliki wa hisa za mitandao ya mawasiliano. Juzi juzi hapa tumeona Rostam Aziz amenunua, kuna kampuni amenunua ya masuala ya kuzalisha magazeti huko nchini Kenya. Sasa hivi ndo anaimiliki yeye. Sasa Rostam Aziz anashika namba 2 akiwa na utajiri wa trilioni 1.75. Ndio utajiri wake huo umemweka kwenye nafasi ya pili. Nafasi ya tatu inashikwa na Said Bakhresa. Said Bakhresa ni mmiliki wa kampuni za Said Salim Bakhresa, ambao mara nyingi nao tunakuta kuna Azam ikiwa ndo nembo yake kubwa na ndo chapa yake kubwa ya kuzalisha bidhaa. Sasa Bakhresa anashika namba 3 akiwa na utajiri wa shilingi trilioni 1. Namba 4 ni Ali Edha Awadh. Huyu ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Lake Group. Huyu Ali Awadhi anashika namba 4 akiwa na utajiri wa shilingi bilioni 450. Na namba 5 ni Edha Nahdi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Amson Groups. Edha Nahdi anashika namba 5 akiwa na utajiri wa bilioni 300. Nambari 6 ni Seif Al Saif. Huyu ni mmiliki wa kampuni ya Kagera Sugar Limited. Seif anashika namba 6 akiwa na utajiri wa bilioni 225. Nambari 7 ni Michael Shirima. Huyu ni mwanzilishi na mshirika mkuu wa Precision Air Service. Michael Shirima anashika namba 7 akiwa na utajiri wa bilioni 112. Nambari 8 ni Ketan Patel. Huyu ni mmiliki wa hisa katika kampuni ya Shanta Gold. Ketan Patel anashika nambari 8 akiwa na utajiri wa bilioni 62. Nambari 9 ni Patrick Shegi. Huyu ni mwekezaji mwenye ushawishi mkubwa DSE. Patrick Shegi anashika nafasi ya 9 akiwa na utajiri wa bilioni 50. Kabla sijakutajia nafasi ya mwisho, subscribe channel yangu ili usikose content mbalimbali, usikose info mbalimbali tunakuletea kwenye page hii. Nafasi ya mwisho ya 10 ni Hans Macha. Huyu ni mwekezaji wa DSE. Hans Macha anashika nafasi ya 10 akiwa na utajiri wa bilioni 37. Bwana, hii ndio top 10 ya matajiri bora kwa mujibu wa mtandao wa Bilionea Africa. Umetaja hawa matajiri top 10 ndani ya Tanzania ambao wana uwekezaji mkubwa na pia wana ushawishi na mchango wao katika mageuzi ya uchumi wa taifa. Subscribe channel yangu, endelea kufuatilia content zangu. Asante.